Wow, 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 wow. Praise Jesus, my viewers. This is SamJos Family represented. I'm here to give thanks to God because of the far that He has brought us up to this month of January 2021. Our God has been so faithful. He has been so loving. He has been so caring unto us. The whole of 2020, He has been together with us all through. At the hard time, at the good time, He has been with us. And for us, we had been giving thanks unto Him in all circumstances. Because He says, whether things are good or bad, may we give thanks unto Him, because He is a living God. In Jesus' name. I want to bless God because it has come to another month that our kids have gone back to school. I thank God because of the far that He has brought us. I thank God because for our kids to be at home, it was not easy. It was not easy to train them. It was not easy to give them homework and they do it the way they do when they are at school. But we thank God because of this far that now they are back to school, they are back to their normal classes, and we believe in God that God is going to cover them with His own blood, His precious blood. Wherever they will be stepping, they will be stepping in His blood. Wherever they will be walking, in their classes, in their eating, in their playground, as they pray, as they intermingle, that our God will be together with them. It is not through our mighty, it is not through our strength to take care of them, but it is only because of the power of God. Tunaweza ona ni kama ni kwa uwezo wetu hatujashikwa na hii ugonjwa wa corona, lakini ni kwa uwezo wake Mungu Baba. Ni kwa maana kuna wengi walijaribu kujikinga, ni wengi walijaribu kujitenganisha na mahali kuna mkusanyiko wa watu, lakini walipatwa na huu ugonjwa na wengi wakapata kuangamia. Lakini kwa sisi tumekuwa tumetembea hapa na pale, tumekuwa tukikusanyika kwa vikundi tofauti, lakini Mungu ni mwaminifu. Ni kwa maana ameweza kutulinda na akaweza kutupatia afya njema. Wacha tukaweza kumpatia sifa, tukaweza kumpatia shukurani, ni kwa sababu ya wema wake. Tuwaombee watoto wetu watakapokuwa wakienda shuleni, wakienda na hata warudipo, tunamwambia Bwana ni asanti. Tunamwambia Bwana awalinde, akae pamoja na wao, awaongoze katika kila hali, ni kwa maana yeye ni mwaminifu. Tuna imani ya kwamba watasoma hadi the second term iishe. Tuna imani ya kwamba hata hii ugonjwa wa corona, it is coming to an end. We are praying that this demonic spirit of coronavirus, it is going to come to an end in the mighty name of Jesus. We have the power and the authority to command it in the mighty name of Jesus. It is my prayer, it is my prayer, it is my prayer that it will come to an end in the mighty name of Jesus. My viewers, may we continue praying. May we continue seeking the name of the Father. May you continue seeking the name of God, praying for our country, praying for our children, praying for our families. There are so many families ambao wanaangamia. Kuna wengi walipoteza kazi, kuna wengi walipoteza hata mwelekeo, ni kwa wakati huo ugonjwa wa corona ulipokuja, lakini tuna imani ya kwamba tutasimama tena mahali tulianguka, tutasimama tena, ni kwa ajili ya wema wa Bwana. Our God is faithful. Our God is faithful. He is so loving. He loved us with the first love. Napenda huu wimbo ambao unasema yeye ni mwema, yeye ni mwema, hafananishwi na kitu kingine, halinganishwi na kitu kingine. Ni kwa maana kwa sababu ya wema wake ndiposa tulivyo vile tulivyo. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, haulinganishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, Mwema Bwana. Kwa hakika Bwana ni mwema, kwa hakika halinganishwi na kitu chochote, kwa hakika hafananishwi na kitu chochote. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Wacha tukaweza kumuishia huyu Bwana, ni kwa maana yeye ni mwaminifu. In the mighty name of Jesus I pray.